La kwanza ni kuwashukuru wanasimba, kuwashukuru TFF, kuwashukuru sponsors, lakini kuwashukuru na clubs za El Hilal na Mazembe kwa kuja kushiriki Simba Super Cup ambayo kimsingi imefanikiwa kwa kiwango kubwa sana. Kama tulivyosema, malengo yetu makuu yalikuwa ni kuwapa wachezaji match fitness, lakini mechi kubwa. Kucheza na Mazembe na El Hilal imewapa wachezaji wetu match fitness, lakini kumsaidia mwalimu kuwaona wachezaji wake waliopo ndani ya kikosi na ambao watawatumia kwenye Champions League na mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu na kombe la Azam Federation. Najua katika mashindano haya tumepata changamoto nyingi. Baadhi ya mechi hususan ya El Hilal na Mazembe haikuwa na mwitikio mzuri wa washabiki. Sisi tunaona sababu ya msingi kabisa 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 ni changamoto zilizopo katika taasisi ambayo hivi sasa inajishughulisha na kuuza tickets za kwenye mechi katika viwanja vikubwa hususan cha Benjamin William Mkapa. Na changamoto hizi wala sio za makusudi, ni za bahati mbaya, wala hazihitaji kulaumiwa. Moja ya changamoto kubwa ni mazoea ambayo kwanza Watanzania na wapenzi wa mpira wanayo duniani kote, all over the world. Wapenzi wa mpira washazoea urahisi katika upatikanaji wa tiketi. Huo ndo ukweli. Kokote kule, hata kwenye World Cup, kwenye AFCON, kwenye mashindano yoyote yale, tiketi huwa zinauzwa kwa njia rahisi zaidi, yaani sio katika mifumo ya kidijitali. Tiketi za washabiki wa mpira kokote duniani, narudia, kokote zinauzwa katika njia rahisi zaidi, njia za kwenye simu, njia sijui za kwenye kununua. Mtanzania anafikiria bando lake, inafanya process ile isiwe rafiki sana kwa mshabiki wa mpira. Hakuna sababu nyingine yote, ni ule hiyo hali ya watu wetu kutozoea mifumo ambao wameianzisha watu wa Ncard. Lakini la pili, wakati mwingine baadhi ya watu wetu katika taasisi ile kubwa yenye heshima kubwa ni kuto kufika kwa wakati, ambayo inatupa migogoro mikubwa. Jana niliandika mahali kwenye kusanyiko letu na watendaji wale wa Ncard, saa 7:30 namba ya wakatishaji tiketi ni ndogo kuliko idadi ya watu. Baadaye wanasema tumeongeza idadi ya watu. Huhitaji kuongeza, unachohitaji ni kujipanga kwa ajili ya kufikiri kwamba watu 30,000 40,000 watakuwepo hapa. Unapoweka wauzaji watatu pale, maana yake unatuambia waweze kuhudumia watu wangapi kwa muda fulani. Kwa hiyo hizo changamoto ndizo zinazosababisha namba ya watu viwanjani hususan kwenye uwanja wa Mkapa kupungua. Mimi huwezi kuniambia changamoto nyingine yoyote, kwa sababu sasa hivi timu yetu iko vizuri zaidi, inacheza vizuri zaidi pengine kuliko hata wakati tulipokuwa tunaingiza watu wengi. Kwa mshabiki wa mpira wa Tanzania na kokote pale duniani kuingia uwanjani, sio mfumo rafiki. Watu wa mpira wana mifumo yao. Hatusemi turudi tulipotoka, wala hatusemi Ncard au taasisi ile na nia haina nia nzuri. Hapana, nia yake ni thabiti ya kudhibiti mapato na taasisi ile ni ya serikali, lakini huu mfumo sio friendly, yani hauwezi kumfanya mshabiki wa mpira anunue bando, anunue na kadi kwenye bando, atunze kadi yake, aende. Unamwekea milolongo mingi duniani. Mpira washabiki wetu hawaingii mpirani kwa staili hiyo. Kote kuna mfumo genuine kabisa. Tunasema tunauza ticket labda Big Bone au si Msimbazi au si Karume, mpaka saa 6 mchana watu wako pale, muuzaji tiketi hayupo. Mimi sisemi kwamba tunalalamika Simba, lakini nao waione hizi changamoto, maana tumezisema katika level yetu, naona Hakuna mabadiliko mengine. La pili ni ratiba yetu baada ya mashindano yale ambayo yamefanikiwa kama nilivyosema mwanzo. Simba ina mapumziko baada ya mechi ya jana, kesho itaingia kambini na inshallah Jumatano tutaelekea jijini Dodoma kucheza na Dodoma FC mji Dodoma tarehe 4 siku ya Alhamis ndio mechi yetu pale Dodoma na kurejea siku ya Ijumaa. Lakini tarehe 3 hiyo hiyo tutakwenda kuwatembelea au kupata baraka za wabunge au kupata baraka za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya Champions League. Tunaamini tutakapoenda katika jengo lile, tutakapokutana na wabunge wale, tutapata maneno yao, tutapata salamu zao ambazo zitazidi kuwapa nguvu wachezaji wetu na benchi la ufundi kabla ya Champions League. Lakini kwa wapenzi wa Simba wa bunge, tutawapelekea kombe chao cha Simba Super Cup. Ni utamaduni wetu, tutapeleka pale kombe chao wakakione, ambacho kimeshirikisha timu hizi tatu za Simba, Hilal na Mazembe. Na baada ya mechi siku ya Alhamis kama nilivyosema, Ijumaa tutarudi kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya Azam FC siku ya tarehe 7 hapa kwa Mkapa, Dar es Salaam. So far sijapokea majeruhi yoyote mpya. Timu iko sawa na everything is gonna be fine inshallah kwenye Champions League na kwenye ligi kuu ambayo tutaiface wiki hii kwa mechi mbili. Asanteni sana.